Leo naambiwa nyumba si yangu na imechukuliwa na Mchina, sijui imenunuliwa, sijui imefanywaje. I don't understand this. Sielewi hata kidogo. Dhulma hii inatokea wapi? Nchi hii inadhulumiwa, watu wana haki zao wanadhulumiwa. Kwa hiyo mimi sitaki niseme maneno mengi, maanake nitatoa kilio. Mimi mwasisi wa TANU, Baba wa taifa, baba wa taifa amelala nyumba zangu zote hapa, amelala Tandika, amelala. Yeah. We are fighting for the freedom of this country. Leo tunakuwa mistreated namna hii, mimi sielewi. Kwa hiyo mimi namuomba mkuu wa mkoa achukue hatua za halali na umtie na atiwe ndani kabisa, mshenzi huyu Mchina atiwe ndani na arudishwe kwao. Tena kachukua uraia kudanganya watu, chukua uraia alafu mwizi jambazi. Sisi tunakaribisha majasusi katika nchi. How come? Nafikiri umenipata vizuri sana.
Tumekupata, lakini sasa tunataka tujue haya mauzo yoyote wewe unafahamu
I don't understand anything I told you. Sielewi lolote.
na ukuuza wala
Nakwambia dhulma.
Nashukuru sana.
Labda nini sasa wito wako kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye hivi sasa anashughulikia kero mbalimbali za wananchi?
Mimi wito wangu kwa mkuu wa mkoa kwa kweli nasema kwamba nilimsikia kwenye TV mara nyingi akisema kwamba wanaopambana kusaidia maendeleo ya nchi hii basi na wao watasaidiwa. Kwa hiyo cha kwanza nachotaka kusema kwamba mzee yeye ni muasisi wa serikali hii, amefanya kazi na baba wa taifa katika kipindi chote, mali yake ndiyo hii. Kwa hiyo naomba asaidiwe kurudishiwa mali yake. Lakini ya pili, mimi nikiwa kama rais wa Sauti ya Wanawake Wajasiriamali Tanzania, tunapambana kila siku kuhakikisha wanawake wanarasimisha biashara, wanawake wanalipa kodi ya nchi hii na kuandaa makongamano mbalimbali ya kuhamasisha wanawake. Basi mimi binafsi naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anisaidie ili baba yangu aondoke katika umaskini huu wa kudhulumiwa mali yake aliyeitumikia kwa miaka 20. Asante.